Mama yangu Asha Baraka, moja kati ya supporter wakubwa sana wa muziki, lakini pia kwenye mpira yupo. Tumeona leo kwenye uzinduzi huu hapa wa Fred Vunjabei na Simba, pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia tukio hili kubwa la bilioni 2. Kwanza unazungumziaje uwekezaji wa Simba na kuendelea pia kutoa nafasi kwa vijana kuendelea kuonyesha kile ambacho wanacho, sababu Vunjabei ni muuzaji wa nguo na ameingia mkataba na Vunjabei wa kuuza pia jezi za Simba.
Sawa. Kwanza kabisa ni mshukuru mwenyekiti wetu wa bodi ya Simba Mo Dewji, ambaye tulikaa naye kwenye bodi tukamshawishi, tukamwambia kwamba tuweze kutangaza tenda kwa ajili ya Simba ili Simba iwe na jezi bora zenye viwango, na alitukubali na aliliunga mkono moja kwa moja. Tunatoa shukrani kwake. Mo ni mtu mwenye uwezo, ingekuwa mtu mwingine hii kama ni mtu ambaye ingekuwa Mo ana tamaa, hataki vijana nao wa Kitanzania wapate hizi tenda, angesema mimi kama Mo mwekezaji nachukua na jezi, lakini hii imedhihirisha kwamba Mo hana ubinafsi kama watu wanavyofikiria. Kwa kuwa yeye ameachia nini nafasi watu wengine wachukue. Kwa hiyo hii imenipa nafasi kwamba wanachama wa Simba tuendelee kumheshimu na kumthamini Mo kwa kile ambacho anakifanya kwa watu wengine, kama huyu kijana mdogo kabisa. Huyu ni kijana mdogo na tenda ilikuwa wazi. Tenda ilikuwa wazi. Mimi mwenyewe hata rafiki yangu mimi mwenyewe sitaki kumtaja jina, naye alitenda, lakini hakuweza kupata, ilikuwa na vigezo vingi sana ambazo sisi tuliviweka. Kwa hiyo ina maana Vunja Bei sio kwamba imependelewa, ni vigezo vimetumika ambazo wewe umeweza kushinda kama vile mwenyewe alivyotangaza. Na mimi leo nimekuja hapa kuwakilisha bodi, wajumbe wote wa bodi, na pia kama mjumbe wa bodi nimekuja kuwakilisha wajumbe wenzangu wa bodi, na pia nimekuja kuwakilisha wanachama wa Simba. Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa bodi inayotokana na wanachama. Kwa hiyo unaponiona mimi, ina maana nawakilisha wanachama wa Simba kwenye kila shughuli inayofanyika.
Sawa, nikupongeze pia kwa kuwa moja kati ya wawakilishi wa wanachama wengi wa Simba. Mhakikishie mwanachama wa Simba kuhusiana na ubora wa jezi hii hapa ambao umeshuhudia kwenye uzinduzi wake ambao itakuwa inauzwa na Vunjabei. Hebu wathibitishie.
Jezi ni nzuri sana, jezi zina viwango vikubwa, jezi za kileo, na kitu ambacho kilituvutia zaidi, anataka kutengeneza vitu vingi vingi kama unavyoona ile Manchester au unavyoona Arsenal. Na historia mfano, kwa sababu najua maduka yao yalivyo. Kwa hiyo alileta vile vitu, unajua alileta vigezo na zile sample ambazo ziliwafanya watu waweze kupitisha ile tenda yake.
Okay. Sawa, tuna msemaji wa kike sasa hivi Mona Lisa. Mimi nitegemea labda hii nafasi unaweza ukaipata wewe hivi. Hauko sana interest na kuizungumzia Simba Queens au ilikuwaje na
Mimi nazungumzia Simba Queen na nilikuwa ni mojawapo katika kumteua Mona Lisa awe Simba Queen na wenyewe wawe na nguvu, wawe na msemaji wao pia mwanamke, kwa sababu pia ni kuna wanawake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunafanya pia kwa ajili ya timu ya wanawake. Mengi tu yatatokea kwa ajili ya timu ya wanawake. Hata wao Simba kubwa watakuwa na wana basi la kisasa, na Simba Queen nao watapata basi la kisasa. Kwa hiyo ni vitu vingi, yani Simba inaenda juu, hairudi nyuma.
sawa, ile alilofanya Fred ilimuinspire vipi kijana ambaye ni anatafuta pia yuko kwenye kutimiza ndoto zake huko mtaani?
Tunatakiwa Fred tumsupport. Tumsupport Fred na atatoa ajira nyingi tu kwa Watanzania. Tuna Watanzania wengi, tuko katika kupunguza ajira kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Fred tunavyompa ile tenda ya Simba, ina maana tunataka na vijana ambao wasiokuwa na kazi wapate kazi, waweze kujiendesha wenyewe. Kama unavyoona Fred ataweka zile mobile shop. Kwa hiyo mobile shop zitakuwa zinatembea. Mobile shop linaweza likenda likatoa pu kwenye soko la Tandale pale, au ikatoa pu kwenye soko la Manzese. Kwa hiyo zile mobile shop zitasaidia kuuza zile brand za Simba. Na tumempa tu vitu vingi, kufanya decoration Simba ikiwa na event, vitu vingi vya Simba.
Mimi naamini wanayanga pia wataiona hii na watazungumza ya kwao. Hebu waambie wakae mbali na
Yanga watazungumza, lazima hawa vitu tunajua sisi tukifanya kitu na wao wanafanya, ndio ushindani. Hakuna kitu kisichokuwa na ushindani. Tunataka ushindani. Tunataka ushindani na wao watafute mtu ambaye na aweke 2 billion. 2 billion sio mchezo hiyo.
naelewa.
2 billion sio mchezo.
Uwekezaji mkubwa sana.
Ni uwekezaji mkubwa ambao amefanya na mtoto mdogo. Unaona? Kwa hiyo si mchezo hii 2 billion.
Sawa, ongea la mwisho kuhusiana na hili lote ambalo lilikuwa likiendelea mtandaoni kuwahusu wanao Rayvanny, Harmonize, mtoto wako Kajala pamoja na Paula pia.
Zungumza kwa mara ya mwisho.
Kwa kawaida vitu vikishafika kwenye mitandao ya kijamii, vikishafika serikalini, vikishafika kwenye vyombo vya usalama, huwa hatupendi kuviongelea. Lakini mimi nazungumza all kwa vijana wote. Hatutakiwi kufanya vitendo vya ajabu ajabu kwenye sijui nisemeje. Mimi naona tuishie hivyo.
Maneno sahihi ya kusema.
Nimekosa maneno sahihi.
Limekukwaza sana lakini hili.
Limenikwaza, sikulipenda kabisa na nimelikemea. Tufanye sanaa yetu, tunataka tufanye sanaa, tufanye sanaa ya kuigwa, tusifanye sanaa ya maigizo. Waziri kisha zungumza na vitu viko kwenye vyombo vya usalama, hatutakiwi tena kuvizungumza, tuachie. Na BASATA imeshawakanya na nini, tuachie. Ila nataka kuambia wasanii wote wasifanye miujiza, wasifanye miujiza ya ajabu. Sema Simba tunaitikia nguvu moja. Ya, kwanza niwashukuru waandishi wa habari, alafu nimshukuru mdogo wangu Vunja Bei, na salamu shukurani pekee kwa CEO wetu wa Simba Babla na msemaji mwanangu Haji Manara. Niwashukuru wote kwa tukio hili kubwa sana la kihistoria. Mimi nasema kihistoria kwa sababu ni tukio ambalo katika miaka yote ya Simba ndio kwanza linafanyika, la uwekezaji mkubwa wa jezi zetu mpya ambazo design anaijua mwenyewe Vunja Bei. Tunamtakia kila laheri na niwashukuru watu wote, na nataka wanachama wote wa Simba msapoti Vunja Bei, na watoto wakubwa, vijana na wazee wanunue hizo jezi, ndio huyu kijana anaweza kufanya hiyo biashara ikawa kubwa zaidi, ili aweze kudhamini pesa nyingi zaidi miaka inayokuja. Na ninamtakia heri afanye vizuri. Ni tukio kubwa, watu watastuka, lazima washangae. Ni kitu kikubwa sana kinafanyika. Kwa hiyo sitaki kusema mengi, tuone zile jezi zitakazokuja za aina yake. Ni historia kabisa, na waandishi wa habari nafikiri mtapata. Kwa wale mnaoipenda Simba, mvae tu wote, hata mkipewa bure. Vunja Bei hana iana. Kanambia alikuwa ananong'oneza kwamba wale waandishi wanaopenda Simba watavaa hizo jezi ili iwe promotion, watu wazione ni jezi za aina gani. Kwa hiyo tuwaombe wakina mama na Vunja Bei, nakupa angalizo lingine, kina mama wana kilio cha kanga na vitenge. Ni asili ya Mtanzania, ni asili yetu ya Kiafrika. Watanzania wanataka kanga, vitenge. Vitenge vya wax mama anavaa, yule mama wa Simba anavaa anatosheka. Asante.
Na tuna wageni wawili maalum. Fred ameniambia ni vizuri nikawaita hapa wakaja kutusalimia. Kakaangu Aristote, njoo bwana usalimie.
Jamani, habari za saizi? Kwanza niko proud kuona nimepewa nafasi kama hii, nafasi kubwa sana. Alafu nakupongeza sana Fred kwa kupata tenda kama hii, kwa sababu toka Tanzania ipate uhuru hamna aliyewahi kupewa tenda kama hii. Yeye ni wa kwanza kabisa. Kwa hiyo appreciate sana, Mungu anakupenda. Naomba tuletee vitu quality, jezi kweli. Kama mimi nyumbani kwangu nahisi hadi taulo itakuwa ni Simba. Aristote. Jamani, sina cha kuongea. Nashukuru sana.